Hello again, guys. How are you ni? How are you ni? Yeah, hapa ni saa 7 ya usiku and ni late, but nimesema lazima nitoe hii video cause I think saa zingine ni vizuri pia tunatumia wisdom. Why I'm doing this video ni kwa sababu ya huyu msichana Linet ambaye kwa kweli amefanya kazi mzuri sana na ameweza kutusaidia tukafika mahali tumefika, na pia kumpata OCS. Hiyo haingekuwa rahisi kama OCS hapendi Manyash, na ndio maana Linet akawa ni mtego wake. So now saa zingine I think ingekuwa na usalama mwingi sana, kwa sababu hawa ni watu mnaenda mnakutana na wao randomly kwa barabara, halafu wanaenda kusaidia yani kwa ile kazi kama ile. Hii ni kazi ambayo ina hatari sana, manake ukishamulikwa tu, wewe sasa umekuwa adui ya wale maadui. Hauwezi ukatembea mahali kwingine. Na mnaona huu msichana kazi yake lazima atembee pale na pale ndio apate nini. Nimesikia wakisema anafanya kazi ya hoteli, lakini ye mwenyewe alisema ile kazi alikuwa anafanya. So we understood, hata kama hakutaja tuli understand, na hakuna mtu anamlaumu kwa kazi yake ambayo anafanya. Mi najua Mungu anaweza akambariki mtu yoyote kulingana na ile kazi unafanya. Hmm? So this young girl need to be protected for real. Na kitu ninamaanisha ni maybe it will happen even in future, kwa sababu hii kazi si kazi ambayo inaisha saizi ya wana YouTuber wote. Mkipata msichana kama huyo ambaye anaenda kusaidia nini kazi kama hii na mnajua anaweza kuwa kwa hatari, I think muwe mna blur, inaitwa mnaitaka ile kublur ile ni nini, asiweze kuonekana. Manake mjue saizi mumeshamwanika dunia nzima, na sahii ameonekana ni nani huyo. Either aende Meru, aende Kisumu, aende Migori, aende Kikuyu, aende Ukambani, mahali kokote atakapoenda, watu ni wengi siku hizi, tuko digital. Wanaangalia ma TV na wanaangalia ma YouTuber. So hapa hivi kila mahali ataweza kuwa akienda kila mahali na anaenda anajulikana. Ni vizuri wawe wanafichwa kwa kamera. Tunaweza tukasikia sauti. I mean like kusikia sauti pia ni muhimu kuliko kuonyeshwa sura ya mtu. So huyu msichana hakuna mtu hajui sura yake. Tuko na hawa kina nani, mnakumbuka tulikuwa na kina Chorea na Tess. Tess na yeye alipowekwa kwa nini, kwa kamera, kwa mitandao. Hata sisi ambao hatumjui, sisi ambao tuko Dubai, sisi ambao tuko Gulf, sisi ambao tuko America, wenye ambao wako Belgium ama wherever they are. Senior David ni mtu ambaye ako na family kubwa sana all over the world. Na mumesikia mpaka kuna mtu wako watu wengine wako Jamaica. So hii channel ni kubwa sana. And now yani ile maswali yangu tu ninauliza. Mliona Tess alikuja akapata shida ingine kubwa sana. Mpaka baba yake kuhongwa na akaachilia msichana wake. Huyo ni Tess, ndio huyo sasa anakuaga na Chorea. Na Chorea huyo ndio alitegwa na yeye kama criminal. Are you getting me? Sasa Tess alienda akaingia kwa mitego kama ile. Saa hizi sasa nao anatumikia wale nani sasa macriminal. Are you getting? So Tess pia anaweza geuka. Huyu ni msichana ambaye amekuwa na OCS. Alright? Na wacha tuseme kama wakimnyang'anya maybe ile line na watupe hiyo simu na aweze kupatiwa simu mpya na kadi mpya, maybe itakuwa nini vigumu sana yeye kutraciwa. But now ako hatarini huyu mtoto wa watu. So we need to think and rethink and think and rethink. Awe wanafichwa, yani sura zao zisionekane sana na ulimwengu. Maanake ulimwengu unatembea sana.
Na kitu ingine sasa hivi, huyo msichana saizi either alikuwa anafanya hiyo kazi ya rodi, tuseme kazi ya rodi, ama alikuwa anafanya hiyo kazi ya hoteli ambaye anasema saizi hawezi akafanya ile kazi. Hawezi akafanya hiyo kazi tena, manake already she is a celebrity. Ameonekana kwa public. Hata aende wapi bado ataonekana. So saizi she need yani a lot of security. A lot of security. Hata mahali anaenda mtu yeyote asiweze kusema mahali anaenda. Anaweza hata akahamishwa apelekwe mahali kwingine, yani mahali hatajulikana kwao ni wapi ama wapi. Juu huyu ni msichana ambaye pia familia yake inaweza kuwa kwa matatizo. As we speak, anaweza kuwa kwa matatizo na aletee mpaka familia yake yote just because she was trying kutusaidia tupate Senior David. So hapa hivi ni mambo mengi sana tunafaa tufikirie. Nimesikia akisema ana need only 20,000. Nilikuwa nasikiliza nikiwa kwenye gari, nilikuwa nimeweka zile vitu za masikio, akasema, kaulizwa tuna ni pesa kama ngapi unataka kupatiwa, akasema 20,000. 20,000 is a very small money. Kama unaondoka hapo hivyo uende sijui wapi, utoke hapo hivyo uende sijui kwenyu, tuseme hiyo Meru ama thing like that. 20,000 siku hizi ni pesa kidogo sana. Hata kama unahamisha vitu. And Elvis, he was right. Aliambiwa Elvis, hata Elvis alinifanya nicheke. Nilikuwa nimekaa na colleague wangu kwa gari. We, nilicheka sana. Alisema anataka kuhama na ahame na vitu zake. Na hiyo 20,000. Elvis akamwambia, si uhame peke yako. Kwani vitu pia ziko na shida? Na ni ukweli, hata kama ni mimi. Elvis alijibu tena vizuri sana. Yaani leo Elvis amenifanya nicheke sana. Na pia Elvis amesema wasichana huwa hawamtakagi kwa sababu yeye ni mtu wa kiungu, yani mtu wa kiungu, yani anapenda Mungu. But Elvis, I will tell you, you are still a young man, and when time come, when the time is right, Mungu atakupea mwanamke mzuri. Labda wale wanawake wote ambao hawakutakagi, Mungu hatakagi ukuwe associated na wao, ndio maana wanakukataaga. Mungu atakupea mwanamke mzuri. Usiwe na wasiwasi na usiwe na haraka. Pia ulimuuliza yule msichana on your age. Ulikuwa unamcrushia msichana wa watu. Yaani nyinyi wote mlifurahishwa na nyasi. Kila mtu alisema, huyo msichana amebeba, amebeba. Yaani mlifurahishwa na nyasi tu. Wanaume na nyashi. Mnakuwaga hatari sana. Mbona mkiona tu nyashi tu nini, machozi inaanza kufanya hu, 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 mnaanza kusimamisha vitu. We, hatari sana. Anyway, what I try to say is we need to pray very hard and tusaidie huyu msichana. Kesho nitajaribu kwenda live hata kama ni mara mbili before niingie kazi. I know how my schedule is, sometimes is very crazy. And hata kama ni mara mbili nitajaribu kwenda live kesho. I will try my best ndio tuone vile tunaweza saidia yule msichana ndio aweze kuwa na maisha mazuri. Wacha tuseme si maisha mazuri hivyo, lakini kwanza akuwe na security enough. Manake that is very important. Manake huyu msichana sasa kutoatoa sura zake everywhere ni hatari sana. Hata apelekwe Nairobi, huko ndio hata anaweza kuwa na hatari nyingi sana. Afadhali huko Mombasa mahali yako. Maanake labda hakuna hizo connection nyingi, lakini huko anaweza letewa hawa waganga wa bahari. Anyway, Linet, we are praying for you. You are such a very beautiful girl. You are very young and you don't deserve to go through trauma because you are helping us to find the Senior David. We love you and thank you so, so very much for making us be where we are. Tunakuappreciate sana na tutakusaidia mahali tutakapoweza, ndio uweze labda kufungua kazi ingine, si hiyo kazi ambaye nilisikia unafanya, na hatukulaumu. Tulikuwa huko pia sisi, but we thank God for where we are. Tunakuombea sana na mtoto wako na your family, na believe me not, utakuwa salama na usiwe na wasiwasi. Kuwa a prayerful girl always.